Hello. Hello.
Halo,
Habari?
mambo,
Shwari, kwema.
kwema, habari ya kazi?
Nzuri za siku tele.
Ase salama bwana. Mimi Nsekelo, nipo Ilonga huku.
Naona hapa mzee umetokea kwenye giza sehemu hapo.
Nipo kwenye giza sana.
Hapo tunashindwa kukuona, lakini sio mbaya. Kama tunakusikia inatosha.
Anyway, yeah.
I don't worry about it kwa sababu baadaye nita turn off zote hizo video ili tu raise bandwidth vizuri.
Eh, yeah, okay, sawa, sawa, sawa.
Yeah. Naona mzee Nolascus hapa yupo. Sekelo, habari ya wapi?
Ah, unapatikana sasa.
Yeah. Sekelo, ah, okay.
Habari ya Ilonga Teachers College.
Kwema.
Ilonga, kwema tu.
Okay. Ngoja tuendelee
Vipi pole?
kwa subiri na wenzetu.
Ah, ngoja tuwasubiri zetu kidogo.
Ah.
Ah, okay.
Okay, so
Kuangalia kwa kimoja.
okay, from those areas kuna maeneo ambayo you think we can put an extra energy kuyacheki au yote yanafanyika?
Okay, mengi yanafanyika,
Okay.
lakini kwa mimi kidogo nilipata shida kwenye Google Sheet hiyo.
Kwenye Google Sheet. Okay.
Kwenye Google Sheet kidogo nilipata shida na
Specifically ulipata shida gani labda?
yani application yake ndio nimeshindwa kuendelea
Lakini uliweza kudownload application na kufanya baadhi ya vitu.
kwa sababu yani shida kubwa maana yake nilikuwa na vitu mengi, kwa hiyo sasa niki download pia haitaki.
Haitaki kwa maana space imejaa kwenye simu yako au
Kwa hiyo nimepata tatizo ni
haitaki kwa maana ipi? Maana kama haitaki kwa maana ya space imejaa kwenye simu yako is something.
ya sasa nikajaribu
Ukajaribu ku
nikajaribu kwenye kompyuta. Sasa kwenye kompyuta ni ngumu zaidi, kwa sababu kwenye kompyuta naona kama vile sijui kwenye kompyuta ndio shida zaidi.
We shall go through Google Sheets. Tunakushukuru. Kuna nyingine ambayo imekutatiza kidogo?
Na Google Forms kidogo nimesahau sahau.
Ehe, nyingine.
Sasa zingine kama Google Translator, Google Slide, Google Drive, Google Calendar kidogo zinaenda.
Alright, kwa hiyo tumepata issue kwenye Google Forms na Google Sheets. Kuna mwingine ambaye ana challenge kwenye ile presentation ambayo nimetuma, labda kuna somewhere. Karibuni if you have a challenge. Yani I just want, nataka tuende kwenye tufanye problem based approach, tutumie muda mfupi to wind up. So shall we proceed? Tunaweza tukaendelea. Hello?
Hapa naona kwamba halo,
Ehe, tunakusikiliza.
mnanisikiliza?
Ongea sasa.
Hapa naona mimi kikubwa ambacho nimekifesi kwenye upande wa download hizi apps zingine ni unakuta ziko moja kwa moja kwenye simu. Kwa maana
Yeah, it's okay. Well and good. Kama iko moja kwa moja.
challenge niliyopata ni kwamba kwa mfano sasa kwenye upande wa kupitia zile linki zile, na hapo kidogo inakuwa tatizo kwamba application zingine, kwa mfano kama kitu kiko kwenye drive pale, nataka ushare link. Yaani mimi mwenyewe kubonyeza vidude vile kuweka kusave vitu naweza, ila sasa shida inakuja kwenye kuhamisha, na shida kubwa ni kwa mfano kuhamisha kwenye groups hivi, labda kwenye WhatsApp, kwenye nini, ni rahisi. Ukienda kwa individual, maanake mara nyingi inakuhitaji utumie email address, na nakuta sasa kwenye simu wengi tumesave namba zao. Kwa hiyo sasa hapa challenge nalipata kwamba kwa mtu ambaye hana email address napata shida. Alafu kingine ambacho bado sijawa mzuri zaidi, sijaelewa kwamba katika matumizi ya hizi sharing email ambazo ni more accessible ni za Gmail account peke yake au hata hizi nyingine Hotmail, Yahoo, mtu unaweza tu ukamtumia na aka sababu nimepata challenge kwa sababu ni slogan ni kwamba ni mobile learning. Sasa naona kama simu nyingi zinakubali Gmail. No. Sasa nakuja kupata challenge kwa watu ambao utashare nao, unakuta kuna wengine labda hawana hizo Gmail account, wana Yahoo ambazo Yahoo sasa unakuta ziko kwenye email tu address ya za kawaida.
Online.
Inawezekana ikafanyika huko au kwamba ndo hiyo lazima wote tu opt kuwa na Gmail account ili uweze kufanya? Na kama ndivyo, ninapokutana na mteja wa namna hiyo mwenye Yahoo, naweza nikashare nao?
Yeah, kushare by email ni regardless kama ni Yahoo, ni Hotmail au ni whatever, you can just share it. Sawa? So that is not a barrier.
Sasa kwa mfano nachukulia kwa mfano hapo kwenye Zoom nilikuwa najaribu kushare na group langu la wanafunzi. Kitu cha kwanza maanake ili kushare nao si lazima uingize zile email account, si ndio?
So
Uingize zile
let me clarify to you one thing. Sawa? Hello? Naomba ni clarify kitu kimoja.
Na kusi
Ndio maana pale unapotaka kushare wamekupa option nyingi. Sawa? Kama una uhakika wa email address ambao unataka kushare nao, you just place them. Lakini otherwise hauna email address, that's why wamekupa ile option ya kushare kama link. Sawa? Yeah.
Yani ni pale pale kwa mfano, yani nipata challenge kwa mfano kwenye hii wakati na practice Zoom, mkutana na mtu ana Hotmail na kuna mtu ana Yahoo. No.
Sasa Zoom, ngoja ngoja, kwa mfano Zoom, si unaona mimi hata sijatumia email zenu.
Sasa basi itakuwa kuelewa.
Yaani kwa mfano kama
Kwa sababu pale kila sehemu wakati nimetengeneza katika sehemu ambayo ya kushare sasa kuinvite watu ikawa inanidai email.
Inakudai?
Inanidai niingize email. Yaani nimeingia kwenye nime create meeting yangu. Sasa ikawa nahitaji sasa kuwa invite wateja wangu tuanze meeting. Ikawa
Can I tell you something?
niingize email.
Can I tell you something? Waga tunasema mwanafunzi anatakiwa ajifunze kutoka kwa mwalimu, eh?
Ndio.
Yeah, I'm just a facilitator, lakini what I do advise, go to the simplest option. Sawa? Option ya kuwa na email address ya kila mtu. Imagine kama una watu 2000, wewe una type email address zao kila mmoja, it will take you even a day mpaka umalize. Sawa?
Ndio maana nimechoka nikaamua mi kuacha.
Ehe. Tizama mimi kitu ninachokifanya, nikisha create meeting yangu, ile link mimi nakuja tu na share na nyinyi WhatsApp. Hebu imagine ningekuwa namtumia kila mtu email address. How could be that tiresome?
Basi hapo kwenye kuna nini hapo ndo bado sijaelewa kwenye hiyo kushare hiyo link. Na application ndo application hiyo imenipa changamoto pale kwenye ile kipengele cha kwenye hii task za jana, sehemu ya collaboration pale kwenye collaboration tools.
Did we did collaboration yesterday?
Sijui kama nikakitumia mfano kama hii hapa nikaona kama vile ni part of it, sijui kama nitakuwa niko nje.
Yes, it is.
Ehe. Kwa hiyo pale sasa nilipokuwa na practice kipengele cha nne ndo nilipokutana na hiyo challenge.
All right, it's okay. About Zoom, I'll take you through.
Sasa mwisho wa siku nikashindwa.
Najua nimeshaona mbuko umepata challenge. I'll take you through that. Don't worry. Okay?
Nashukuru.
The same nipate challenge hiyo hiyo.
The same applies to you. All right. So,
Nikakuta hapo email za wanafunzi sasa najishangaa hizo email nitaingiza ngapi?
all right. Let's get to the business. Nitakachokifanya sasa hivi nitawa mute wote, sawa? Na nitawa mute hadi video, sawa?
Eh.
Ili tupate audio tu iwe very clear, sawa?
Ah.
Tuko pamoja. Kuna ile option ya kunyosha mkono, si mmeiona?
Mm.
Yeah. So if in case you have an issue, just
Niliona.
ya kunyosha mkono, au kama una issue iweke mpaka mwishoni nitakapomaliza, then au nitakuwa kuna session after some time I'll unmute you, then tutaongea. Sawa?
Sawa sawa.
Yeah.
Nimejiongeza mwisho
So I'm muting you all.
Haya.
kwao kwenye.
All right, so we are going to start our session. Hello Deo,
Naam.
una presentation yangu inaonekana eh?
Naiona.
Aya, so nakuacha wewe peke yako ili nakuuliza uliza kama unaona.
Ndio naona.
All right, so we are going to start our workshop, and it's a mobile learning TOT refresher program, day 2, with which our business will be on tools that support mobile users. We are going to check on find apps and other web tools. Then we're going to check on educational Android apps. And finally, we're going to check on collaboration strategies and tools for learning. So when you start with tools that support mobile users, in fact, these are functional tools for mobile users. They have been designed for serving a particular purpose. So the practice, and I try to air some tools with which are, these are Google tools, Google Apps for Education, ambao kuna Google Translate, we have the Gmail, we have the Google Calendar, we have the Google Slides, Google Sheets, Google Docs, we have Google Drive and Google Forms. Somebody aliniambia kwamba ana shida kwenye Google, it was Google Sheets.
Yes.
Maybe let me unmute you. Or can somebody anaweza akaniambia kwamba katika hizi tools, are we all familiar with Google Translate? Si ndio hivyo?
Yeah.
We are familiar with Google Mail, Gmail.
Yes.
Yeah.
We are familiar with Google Calendar, si ndio hivyo?
Yes.
Google Slides.
Yeah.
Yeah.
Kuna mtu ananiambia ana shida ya Google Sheets. I think we nataka to talk kwenye Google Sheets.
Hapo kuna challenge kidogo. Hapo kuna challenge kidogo.
Kwenye Google kwanza, kuanzia kwenye Google
Google Sheet, Google Sheet.
Challenge ipo kwenye Google Sheets na ipi?
Slides.
Slides, okay. Google Docs naamini hamna challenge.
Ah, haina shida.
How about Google Drive?
Inaeleweka.
Yeah, Google Drive inaeleweka.
Google Forms?
Inaeleweka.
Lakini akikumbusha sio mbaya jamani, kwenye drive.
Yeah, of course ni vizuri.
Najaribu kutizama na muda wenu.
Yeah. Ah,
Wewe muda hamna shida baba, endelea tu.
unaweza ukatupitisha kila kipengele wala hakuna tatizo. Unaweza ukatupitisha kila kipengele.
Yaani ukipata tu kifunction basi tu.
Yeah.
Mtakuwa wazembe.
Kama unaingia dipo juu juu tu.
Sawa. All right. I'll
Washaanza na watoto wao,
walk through. Sawa, kwa sababu kuna kitu kimoja kwamba hizi tools kama zote zinafanana. Sawa.
Yeah.
Ngoja ni wa mute tena. Don't worry kama unaona majina tu, nime disable video zenu, nime enable tu kwamba tuwe tuna audio tu, na mtu ambaye ana access na audio kuna Deo for this time, at least atakuwa anatuambia, nitakuwa na mconsult ili aniambie kama anaona hizi changes za
Naziona.
screen ambazo nazifanya. Sawa. So what actually I'll do, sitapita kwenye tools zote.
Yeah.
Sawa.
Okay.
You need time to practice, and as more you practice, you become more familiar with these tools. Sawa. What I'll do, I'll take you through Google Sheets, Google Forms, and I'll take you with Google Drive. Naamini ukipita kwenye hizo, you can play around na maybe Google Calendar at some extent. Sawa.
Sawa.
All right. So I'm twisting my screen. Leo screen yangu imebadilika, umeona?
Nimeiona.
Okay. So maybe to start with, labda tuanze na Google Sheets. So Kama mtatumia computer on your workshop, you just open your browser, then you shall type this thing, Google Sheets. Just search for this, ambayo itakuwa hizi hapa, Google Spreadsheets. Ndio tuko pamoja?
Ndio naziona.
Yeah, wewe ndo CR hapo.
Sawa.
Sawa. So kama mtatumia computer, you use this option. Otherwise, kama mtatumia purely mobile, it mean itamaanisha kwamba inabidi muende kwenye Google Play Store, then search for Google Sheets, ambayo itakuwa ni this application. Sawa?
Ndio.
Yeah. So kama mtatumia application, mnaiona hii image. In fact, it is the image ambayo itafunguka ukisha load application yako, sawa?
Ndio.
So if you want to create a new sheet, you just una click hii button ya plus sign. Kama mnakumbuka.
Ndio.
Yeah. For the case ya huku, kwa mimi naitumia kama computer, it means that that plus sign is this icon. Sawa?
Sawa.
So I'll click this one and my sheet will open. Then I can write, maybe this might be, labda hapa panaweza pakawa ni first name, then maybe hapa ni last name, then hapa labda pakawa maybe email. Sawa? So if I'm done, I'll come and share this document.
Ndio.
Sawa? So I'll click on the share.
Ndio.
Itaniambia kwamba I need to give a title to my document. It is untitled. So maybe I'll write maybe these are student details.
Yeah.
Sawa?
Okay.
So I'll save this.
Yeah.
And then katika ile part ambayo ilikuwa it is a challenging ya kushare, kuna hizo option mbili. Kuna option ya juu ambayo imeandikwa get shareable link au hii ya kuingiza email address. Okay? Option ya kuingiza email address, it is a tedious option.
Okay.
Yaani labda kama una watu watano, sita, ngapi, it's okay. Lakini imagine you have 1000 people. Wewe unaingiza email address ya kila mtu hapa, it will be tedious. Sawa?
Yeah.
So our advice to opt, nenda kwenye get shareable link, ambayo hapa tulisema kwamba kuna hizi options za either huyo unayemtumia aone tu au anaweza akaona na akaedit.
Yeah.
Sawa? Kama unataka kumfanya iwe collaborative, tunaweka hii option ya can edit.
Yeah.
Sio hivyo? Okay.
Ndio.
Then I can copy this link. Then I can go, kama nataka ni share maybe WhatsApp, maybe hapa. Then I can paste it on my WhatsApp. Yeah. Obviously mtaiona after the wind up of the training. Sawa?
Okay.
For the case ambao watakaotumia application, sawa?
Sawa.
After adding your document, kuna hizi icon hapa.
Tatu.
Yeah, hivi vi icon vitatu. When you click these three icons, it will give you a room, itakupa hiyo option ya kushare hii document. Kwa hiyo ukiclick hapa, it will open something to share ambayo kitafunguka kitu kama hiki hapa. Sawa?
Ndio.
Yeah. So that's all about Google Sheets.
Okay.
Yeah. So naomba tuendelee na kitu kingine. Kuna window ya kuchat. Kama mtu una query, you can just write to me a message. Nitaiona, then I will respond to your issue instantly. Sawa?
Okay.
Yeah.
Okay.
So that's all about Google Sheets. Kuna mtu ameongea about Google Forms. If you remember from the workshop that we did, we tried to check for an app for Google Forms tukaikosa, kama mnakumbuka. Do you remember?
Ndio.
So hatukupata apps ya ya Google.
Yeah.
So what we opt ni kwamba tunaenda tuna search for Google Forms on the browser, Google Forms, then it will be this one, Google Forms Create and Analyze Survey for free. So you can open this one. Then kama mnakumbuka, go to Google Forms. Then as usual kutakuwa kuna ka plus sign ketu kale. Tuko pamoja leo?
Ndio.
Yeah. Then so you just click on the plus sign. Then on the untitled part, you put the title. You put the title, maybe survey or language class.
Ndio.
So then on this part, una add swali lako, maybe how do you find the session?
Ndio.
Sawa. Then on the option hapo maybe ndo napo unaweka majibu yako, but the thing to consider, kuna hii sehemu ambayo imeandikwa hapa multiple choice, so you can select the nature of the response the user wako. Maybe how do you find the session, labda unaweza ukaamua ufanye iwe multiple choice au iwe maybe short answer, paragraph, whatever the situation ambayo you want to play around. Maybe on my case nataka iwe multiple choice. Maybe I can put maybe good. Then the second option maybe worse. Then the other option maybe excellent. Excellent. And I'll need my mtu ambaye namtumia hii form lazima ili swali alijibu, so I can put a required. So I can add another question, maybe tell us something about the class. So then automatically may detect kwamba this is a paragraph question.
Ndio.
Me, I might opt kwamba hiyo ni short answer, then required. Ni assume kwamba fomu yangu ndio imeishia hapo na maswali mawili tu. In case it happens I need to pimp my form, I can come to chat, then kuna hii option hapa hii kama color palette.
Ndio. Ndio.
I can come to this one and select hapa labda kwa ajili ya images.
Ndio.
Then kwa sababu hii ni form ya shule shule, I can opt to select this one.
Okay.
Wow, thank you. Kuna mtu ambaye amenitumia, ngoja nimjibu hapo. Sawa. So if I need to share this form, the same option, nitakuja hapa kwenye send. Kama mnakumbuka kule wakati kwenye ile app inakuwa kama unatazama kwenye simu inakuwa na icon fulani kama kimshale hivi, something like this icon, kama mnakumbuka.
Ndio.
Sawa. So na hapa wana option hizo za email, sijui and whatever. Sawa. Lakini imagine you have 20 users, 30 or whatever. You can either write their emails or you can use the link or you can use embed, ambayo embed inatumika most for programmers, but actually I would advise you to use the link kama hauna assurance ya email address ambazo unazo. Otherwise you can opt to go for Google Plus, for Facebook or Twitter. So
Ndio.
I can decide maybe to copy this. Then if I'm done, I go to my WhatsApp group, I can paste it. So that is Google Forms.
Okay.
Kesho tutafanya version ya pili ya Google Form ambayo ni kwamba kuitumia Google Form kama assessment tool. Sawa?
Okay.
For this time tunatumia tu Google Form kama a tool for survey, kitu kama hicho.
Sawa?
Okay.
Yeah, so that's all about Google Forms.
Sawa.
Kuna mtu aliniambia kuhusu, it was which app, Google Drive, eh? Sasa leo tuko pamoja na umesahau. All right.
Sina hakika kama ni Google Drive.
Yeah, there is somebody spoke something about Google Drive. It depends on the technology ambayo utakayoitumia. Kama ukitumia apps, you need to go and open Play Store and search for Google Drive,
Ndio.
ambao it is this app. Ina mambo yake hapa. Sawa, lakini feature ni zile zile. Obvious aka ka plus sign lazima utakutana nako tu. So this plus sign if you want to add something to this drive. Kwa hiyo when we speak about Google Drive, we mean that we do create like an online space to store our files and documents, vitu kama hivyo. Sawa. So on my case, me I'll opt to go, nitafungua Drive kwa kupitia kompyuta ambayo kuna kitu oga kinaitwa Google Apps.
Ndio.
Ukiwa na account ya Gmail, hapa oga kuna list ya Gmail plus kuna kitu kinaitwa Google. For instance, I think hapa kitakuwa kinaonekana maybe somewhere. Labda nikija hapa kwenye email address yangu kuna hiki ki icon hiki oga kimeandikwa Google Apps.
Ndio.
So you can click this icon and select on Drive. So for instance, this is my drive.
Ndio.
Sawa? Tuko pamoja?
Ndio.
Yeah.
Ndio, tuko pamoja.
Kwa hiyo kwa yule ambaye anatumia application Android, it means that yeye ataenda kuclick hii plus sign ili add kitu kwenye Drive. But for my case, I'll come to this new kama mtatumia computer. Sawa? So I'll click the new, then itakuja maybe I want to upload a file.
Okay.
So this is the file that I want to upload. Labda nichague maybe file ipi, labda hii hapa. I can open. It will prompt me that it is uploading something. The procedure to be the same hata kwa wewe ambao
Simu.
unatumia simu. So inaonyesha imetiki hapa, so I can locate it. Ni hii hapa. Sawa.
Ndio.
So far so good as it is in my, let me show you something productive. Ukiingia kwenye Google Drive, sawa,
Ndio.
regardless kwamba tunaweza kuupload kitu, ukija hapa kwenye new, kuna sehemu pameandikwa folder upload. Sawa? Folder upload actually inaweka kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Sawa? Lakini something that I need you to see, I think more Google Form.
Yeah.
There is something. Kwa naomba nisolve chat. Kuna mtu alisema kwamba anapata, yeah, this thing. Kuna hiki hapa ndio nilichokuwa nakitafuta. When you click new or plus huku kuna hii option imeandikwa ya folder. Sawa?
Yeah. Ndio.
You can click this and then you can create a folder within your drive. Maybe I can put, maybe this it is an English folder. Hapana, English imetumia sana. Maybe Kiswahili. Maybe Kiswahili notes.
Yes.
Sawa? Then I can create this folder. Sawa? Ambalo ni hili hapa. Sawa? Then I can open this one.
Ndio.
Then within ndani ya hili folder ndo nikaweka notes zangu, labda maybe ndo naweka sasa notes zangu kwamba maybe labda notes zangu ya kwanza ni hii hapa, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, nikaziweka humu. Sawa?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo notes zangu zote zinakuwa kwenye folder moja. Sawa? Then I can get back to my drive ambalo ile folder langu si ni hili hapa Kiswahili notes. I can select it and share it.
Yes.
Sawa?
Yeah.
With this link can view, naweza nikaputa nikaweka settings kwamba mtu mwenye hii link anaweza aka edit vile vile akaongeza kitu, sio mbaya. Sawa. Then I can copy this link, then I can come to my WhatsApp or Facebook or whatever, then I can paste this.
Ndio.
Kwa hiyo ukawa una access ya hiyo part ya drive yangu ambayo actually ni hiyo folder ambayo nimeweka vitu kama notes, kitu kama hicho.
Okay.
Sawa. The other thing that I need you to go through it is kuna hii kitu kinaitwa Google Calendar.
Okay.
So under the same umbrella of apps kuna hii kitu kinaitwa Google Calendar. Sawa. This is the tool ambayo itakusaidia wewe kuweza kushadow your things. You can schedule your classes, you can schedule your lesson kwamba maybe tarehe 6 na vipindi hivi, tarehe 7 na vipindi hivi, I have this event in a particular day. Na upon a particular event utapata notification kwenye email na utapata notification kwenye simu kwamba maybe this day you have this activity that you need to do. Sawa.
Yeah. Okay.
So if I need to add an event on a specific date, labda tarehe 8 hapa. Sawa. I can click on this date. Sawa. Labda hapa tarehe 8 I want to add an event, I can just click on it. Okay?
Ndio.
Then I can add maybe day 2 of workshop. Maybe this is an event ambayo itakuwepo katika hiyo tarehe. Sawa. Then I can opt to put a reminder kwamba nipewe reminder hii siku na tarehe ni hii hapa. Then I can opt for time maybe from labda saa 1 asubuhi, na you can check kwamba you repeat daily, weekly, on Thursday or whatever. Maybe I can just opt to not repeat, kwamba inipe tu reminder mara moja, then off it goes. Then I can just save it.
Okay.
Yeah, so if I so the time oga kama inakataa, you can put it again, workshop, put it a reminder, put save. Yeah, oga kuna kama ka synchronization fulani, internet ikiwa super inakaa moja kwa moja hapa. Sawa. So I add something.
Aha.
Otherwise you can opt to go for the plus sign. Kama utaki kuclick kwenye date, ukaclick hiyo plus, sawa, ambao ukiclick plus hapa inakupa option ya kuadd title, maybe
Yes. Ndio. Class sessions.
it's class sessions, sawa. Then nikachagua tarehe, labda ni tarehe 6, tarehe 6 ni kesho, labda ni saa 1 mpaka labda saa 3.
Ndio.
Time zone unaweza uka Nairobi is okay, then maybe all day, sawa. Then I can add a guest ambao sasa hapa there is no way out, lazima utumie nini ile kwa email, maybe Deo,
Yes. Yeah.
maybe nikamwadi Deo kwamba na yeye ni part of this, kwa hiyo na yeye atapewa notification, sawa. So you can add even wanafunzi wako kama watatu wanne, unaweza ukamchukua Ciara sijui nani ukaweka huko, unaona.
Ndio.
Location maybe lecture room 1, lecture room maybe 101, notification and whatever. Then you can just save it. Would you like to send invitation to guest? Yeah. Kwa hiyo leo ni guest, kwa hiyo utapata invitation.
Okay.
So that's all about Google Calendar. Naomba niwa unmute. If you have an issue, you can share it with us. Hello? Hello?
Hello.
Yeah, nimewa unmute wote. Kama kuna mtu ana issue anaweza akatuambia from that point. Tumeelewana?
Ya,
Fausta, Zuena, Nolascus, Moses, tumeelewana?
Ya, tumeelewa.
Tupo pamoja.
Okay. So tunaweza tukaendelea.
Ya, tunaweza kuendelea.
Okay. So again, I'll mute you all. Sasa hivi naomba Ciara awe nani hapo? Ngoja nichagulie. All right, Zuena, you'll be our Ciara for some time.
Haya.
So Madam Zuena,
Yep.
utaniambia kama screen imebadilika. Unaziona hizo presentation zangu?
Naziona.
Okay. So we need to proceed. Leo tunakushukuru for being with us. Then the other concept is on find apps and other web tools. Ambao, as we said, find apps, these are functional tools for mobile users to find details on our appropriate apps or web for use. And we had a practice on teacher with apps and common sense media app reviews. Zuena, kuna shida hapa?
Hapa mimi nilipata shida kidogo myself. Nilikuwa nataka kumwelekeza mtu. Lakini sasa kila nilikuwa nikiandika hivi, huyo mtu yeye ni mscience.
Ni?
Yaani zile kama mfano sisi tulikuwa tunapata materials zinazohusiana na English, si ndivyo? Lakini yeye za kwake zilikuwa haziji, inakuja tu sijui nini nini for kids. Yaani haina mahusiano kabisa na hivyo na hiyo nani yake ya science, kwa sababu I was just telling him that kuna app ambayo ni nzuri ambayo unaweza ukapata material ukaweza yakakusaidia kufundishia, yakakusaidia kufanya vitu vingi kwenye ufundishaji wako. Lakini katika kwenda huyo mtu kufanya practice alikuwa ni mtu wa science, ikawa haimletei vile ambavyo mimi najua.
All right, tujaribu kutumia tool ipi maybe kati ya hizi mbili?
Nilitumia Teacher with App.
Teachers with Apps inazo reviews za science.
Sasa sijui nilikosea kitu gani.
All right, I'll take you through. Nitawapitisha kwa kifupi Teachers with Apps. I believe Common Sense Media you are familiar with it. Ndio hivyo? Cha msingi ni kujua tu kwamba inatumika kufanya nini, si ndio hivyo? Sasa wewe Ciara mwenyewe uko busy. Hello?
Ipo sawa.
Hello Zuena. Hello?
Hello.
Ciara, usiwe busy basi.
Siko busy, mimi niko na wewe.
Yeah, maana hapo unaona kuna kelele kweli kweli hapo.
Tokea zinatoka sijui mashambani huko Dakar.
Mwambie atulie basi. All right, so I'll try to walk through. Nitapitisha kwenye Teachers with Apps tuone how is it.
Aya.
Okay. I'm sharing my screen hapa. Teachers with Apps.
Mbona kuja Google Calendar?
Hapo unaonaje?
Hapa naona
Niambie unacho.
survey for language.
Ah, okay, survey for language. So hapo unaona new tab, eh?
Tab zipo tab.
Yeah, so I'll open Teachers with Apps. Sawa.
Imekuja.
Yeah. So for instance, I want to search apps labda za Kiingereza. Sawa. Unfortunately, I'm worried kwa sababu nikisearch za Kiswahili naweza nisizipate. Sawa. Maybe I want to search reviews za app labda English grammar. Maybe English grammar apps. Labda niishie tu hapo.
Sawa. Kwa hiyo utaona hapa kuna hii Golden Academy English Grammar Essential for iOS. When you see iOS, that is iPhone, that is Apple. Sawa. Kwa hiyo obvious itakuwa haiko kwako. Then we have Pili Pop English Learner for Games for Kids. We have Fast Track, Your Progress in English with Web Buster. Hii ni another app. Then we have World Best Bilingual Spanish English Children, whatever, whatever. So these are some of the apps ambazo you can go through. Maybe I can click one, Teach Me Toddler with British, maybe this one.
Okay.
I've just searched, nimechukua tu randomly, so kwamba I know it. So you can check it, ukaona ilivyo, sawa. Then from then unaweza ukatoka sasa hapo ukaenda zako Play Store ukaisearch, maybe ilikuwa ni ipi?
Yeah.
Teach Me. Yeah.
Teachers with apps.
Yeah, see, hii si ndo app moja ambayo nimefungua.
Eh.
Yeah, kwa hiyo I just copy this word teach me, sawa, and then I go to Play Store to search for it. Maybe Play Store, then teach me hii hapa, sawa.
Yes.
So you can download it, eh? Ulikuwa unasema kuna za science ulikuwa uzioni?
Okay. Ehe, sasa mimi nilipokosea nimeshapaona.
Ah, nashukuru. So that's how Teachers with Apps works. Sawa.
Okay.
So you do some, mtafanya some, you can do some exercises kwenye ile nyingine ya commonsensemedia.org/app review. So unaona screen yangu imebadilika?
Imerudi to that normal.
Yeah, imerudi kwenye presentations, no hivyo?
Mm.
Yeah, so you can do on your time, you can go through this commonsensemedia.org. Okay? I see there is somebody with to me a message. Okay, most online. Thank you, you're good. Okay, so let's move on.
Okay.
And find apps, easy other web tools. We have functional web tools to assist mobile users or learners. Do you remember these tools? Google Scholar, Social Networks, and LinkedIn. Unazikumbuka kumbuka? I'm sorry nimekuweka kikaangoni.
Hello.
All right, I'll try to nitawapitisha kidogo kwenye Google Scholar na mtizame how does it work. Lakini the concept behind Google Scholar, it is a platform ambayo it enables you as a mobile or online learner to have access for accredited learning resources. Sawa. Tuko pamoja madam? Zuena umepotea? Hello? Naomba nibadilishe siara. I see madam, she's very busy.
Hello.
Ulikuwa umepotea wapi? Hello Zuena? Hello? Leo upo?
Nipo online.
Aisee, hebu rudi. Huyu madam naona yuko busy.
Okay.
Yeah. So I want us, nataka niwapitishe kidogo kwenye Google Scholar na mtizame how can it be used as as a tool for mobile and online learners.
Sawa.
So you can just search for Google Scholar, Google Scholar, na it will be the first one to be kufunguka.
Okay.
Then actually utaona itafunguka in a very professional manner, kwamba it gives you the article in case law.
Yes.
Maybe I need to search on article on maybe Kiswahili. Hebu ngoja nijaribu Kiswahili. Sarufi, labda sarufi na maneno, sijui kama ipo hiyo sarufi ya Kiswahili. Sawa, yeah, zipo hapa sarufi, maumbo and whatever, wanajua wenyewe wanaosoma.
Yes. Mm-hmm.
Sasa lakini hapa naona tu ziko ni kama citations. Kuna mtu hapa nimpotezee kwanza, aende apotee kidogo. Yeah, we have the problem with Kiswahili. Bado watu hawajaandika article, hawajazipeleka online. Yeah, nimejaribu tu kusearch for Swahili vowels.
Okay.
Sawa. Maybe this one it is, maybe this one, vowels and consonants.
Yeah.
You can open this. Lakini hapa pembeni ule kuna hii option ya PDF. Sawa.
Yeah. Ndio.
Ambao when you click on this option you can get a PDF version ya hiki kitu. Sawa. Then you can download it and have it on your local PC or phone or whatever. Sawa.
Okay.
So that's how Google Scholar works.
Yeah.
So ni moja ya tool ambayo for us ambao tuko bado kwenye academic industry, still the tool that we can explore and we can invest sometimes on it.
Works. Ndio.
Let's go back to hapa.
Okay.
The other two, see screen yangu inaonekana presentations, eh?
Yeah. Inaonekana vizuri.
Yeah, then the other web tools that can assist mobile learners, kuna hizi social networks kama Twitter, Facebook, WhatsApp, Instagram. For instance, we have been using WhatsApp in sharing information and sharing some issues. I think we don't have, hatuna issue sana na WhatsApp, si ndio hivyo? Kwa sababu tunaitumia even now and then.
Yeah.
Then the other tools such like Twitter, you can create a group or whatever, then it can be used for educational purpose.
Yeah.
Na vile vile hata zile post watu wanazoziweka, still it can be something that it is there for you to get some knowledge.
Okay.
The same applies to Instagram, the same applies to Facebook.
Yeah.
Nadhani hizi hazina shida sana social networks. Is it okay?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ushawahi kutumia hii tool ya mwisho inaitwa LinkedIn?
LinkedIn. Yeah, niliwahi kuinvitiwa na watu na mwenyewe nilijisajili kipindi fulani kwenye LinkedIn. Yeah. Sasa sina uzoefu nayo sana.
Okay. All right. LinkedIn is one of the professional social network.
Ndio.
It is more professional. Yani ni kwamba when you go to LinkedIn, una create kama your professional profile ambao somebody outside there can still access you in a very structured way.
Ndio.
Sawa?
Okay.
I'll take you through na kuiona ikoje.
Okay.
It's an online tool vile, so I can share this.
Sawa.
Maybe you just type LinkedIn. It is linkedin.com. So me, I have account. So for your case itabidi uanze ku create account yako. Sawa?
Ndio. Yeah.
Then ni kama ka social network fulani tu, lakini huku yani it is purely professional. So tunakutana na watu kama wakina Bill Gates, wakina nani, kidogo hapana yale mambo ya kawaida kawaida.
Professional.
So actually what I want you to do on your time, create a profile, create an account, then try to create your profile.
Okay.
For instance, kama mimi naweza nika access profile yangu hapa.
Yeah.
For instance, this is my profile.
Then kuna hizi sehemu, why I do say una create kama online CV ni kwamba inakuruhusu uweke hiki kitu kinaitwa kuadd experience.
Yeah.
Ha.
Aha.
And the CV is all about experiences.
Ndio.
So hivyo, so what you have done, what you have achieved. Kwa ukisha create profile yako utakuwa una add hizi experience zako.
Yeah.
Siku umeenda umesoma umepata PhD yako up to date hapa.
Unakuja ku add.
Yeah. Kwa hiyo there is a day kuna mtu atakuuliza, bwana, labda unatafuta kazi. Siku hizi hata ajira zinatafutiwa humu. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu kuna hizo options za post a job, advertise, vitu kama hivyo.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna siku utaenda utaomba ajira sehemu, alafu mtu atakwambia, bwana, naomba unipatie account yako ya LinkedIn.
Link. Okay.
Kwa hiyo actually ni hiki ki URL tu, utakikopi utamtumia.
Okay. Okay.
Yeah, so create, have a digital citizenship inaitwa siku hizi hivi.
Aha.
Sawa. The other tool ambao sija include humu kwenye presentation zangu, it is this tool.
Sawa.
Nadhani I told you sometimes during the workshop, kuna tool inaitwa SlideShare. Do you remember it?
Yes, I remember.
Eh?
Yes.
Yeah, SlideShare, it is one of the tool that it assists mobile and online learners katika kuaccess material.
Yeah.
Maybe you just need to go to their website, SlideShare.
Yeah.
Yeah, and when you open it, utakutana na presentation nyingi tu, labda wanataka presentation za Kiswahili. I can just opt hapa to search for Kiswahili. Zinaweza zisiwepo lakini, but let us try. Yeah, kuna hizi hapa, communication skills in Kiswahili, kukua na kuenea kwa Kiswahili and whatever. So you can just open one of it. Yeah, ukaona wasomi wameandika andika nini na
Yeah. Okay.
yeah. If you want to download them, kuna hii link ya kudownload hapa.
Uh-huh.
Sawa, vivyo I can share this. Maybe hapa unaona kuna options za kushare in LinkedIn yenyewe, kushare in Facebook, Twitter, vitu kama hivi. Sawa, lakini na option hapa ya kushare kwa email vile vile.
Yeah. Okay.
Yeah, so it's just simple like this one. Lakini vile vile
Okay.
you can also create your own. Ukaona presentation zako umeziandaa vizuri, still you can upload them.
Okay.
Yeah, ukashare knowledge na watu wengine.
Okay.
So I think we better go to another thing.
Yeah.
Oh, jamaa pande juu hapa. So that is, so it was on other web tools. Then we have mobile learning educational Android apps. Maybe labda niulize kama kuna mtu ana swali.
Yes.
Kuna mtu ana swali so far?
Na swali
Uliza.
ni hiyo application ya Scholars, nadhani ndio ile ambao
Application ya?
application ya Scholars ile ambayo, I mean, ile ya kwanza ile tools ile ya kwanza ambayo ni
Fausta, nasikia mwangu, sijui hujavaa earphones au kuna.
Java.
Yeah, yani nasikia sauti na bounce huku na kule. Au unaweza ukaniandikia kwenye message basi. Kwenye chatting pale.
Halo,
Nakusikia?
unanisikia?
Ongea.
Unanisikia?
Nakusikia.
Nilikuwa nazungumzia kwamba Hiyo nani, nilikuwa nataka niangalie sasa function ya hiyo, mfano hiyo application ya LinkedIn. Najaribu kuangalia matumizi yake. Umetuambia labda kwa mfano umesave CV yako au nini. Sasa tunapokuja kwenye hizi education matters hizi, kwa mfano kwenye ufundishaji, kwenye nini, unaweza ukaiapply katika eneo gani?
Okay. Application ya vitu kama LinkedIn.
Yaani nimeona alafu kwenye ile scholars ambapo tuseme nikitype ile site ID ile, nilikuwa naomba nipate maelekezo sasa. Pale utapata scholars wengi. Kwa mfano mimi nikiwa nahitaji wa english, si ndio? Nikisha type ile nafanyaje ili kuweza sasa nipate tu scholars wa English basi, yani sitaki kuona hivyo hizo nani.
Fausta, labda maybe to clarify something. Sawa. Hello?
Nakusikia.
For the case kama ya Google Scholar, sawa. Ukishaingia kwenye Google Scholar, okay? Na labda uka search maybe for English. Obvious pale unaingia kwenye World Library, unaenda kusearch kitabu cha English. Sasa hawatajua unachohitaji ni cha nani. So labda ukiwa na details za jina la kitabu au jina ya article plus the author, at least unaweza ukapata more structured answer. Lakini kama ukitype to English, itaenda itafetch, itakurudishia details zote za English. Sawa?
Aha. Kwa hiyo ina maana okay.
Yeah. Lakini sema details zitakazokurudishia, those are accredited sources.
Ndo pale yaani changamoto unayoipata Google Scholar unaonia unaidownload
You don't download it, it's just a web address.
No.
ni web, ni hii ndo hapo sasa niliposema kwamba ni web address, si ndio? Ndio maana nikasema unaiandika pale kwenye toolbar, si ndio?
You can just search, yani hivi, sawa.
Pia menu bar pale.
Issue yako kumbe ni hiyo address.
Yaani lengo langu pale kidogo kwenye namna ya kuitumia mwanzoni nimepitiwa pale, ungenikumbusha ungekuwa
Ilikuwaje ukapitiwa? All right, I'll show you. Ngoja, ngoja, ngoja. For Google Scholar, you can just open your browser kwa sababu hizi web address ziko nyingi. You cannot have them all in your mind. Sawa? You can just write Google Scholar and search. It will come ni the first searching kabisa, ni ya kwanza. It is Google Scholar. So just open it. Tuko pamoja?
hapo nakupata.
Yeah. So you can just kama unataka articles za English,
Yes, together.
Kwa mfano andika English grammar.
maybe English,
Grammar.
Halo.
maybe grammar.
Vipi?
Yeah. Itakurudishia vitu vingi sana.
Halo.
So kazi yako ya kufilter kwako.
Poa. Vipi hapa ilipo? Poa za kwako?
Ah, Chipasange unatuzingua.
Ah, sio mimi.
Poa za kwako.
Fausto, umeelewa hapo?
Acheni kelele bana.
Na
Hapo
Hiyo imeeleweka hiyo.
on the issue ya LinkedIn,
Naendelea na darasa hapa.
sawa?
Kilieje cha kelele?
Kipengele cha
pia maongezi hivi.
you guys, that's why I can mute you all, eh? Kwanza. Fausta,
Abe.
you had an issue on LinkedIn. Sawa?
Nilikuwa nataka ni
LinkedIn, cha kwanza it is a community of professional people. That's the first thing. Sawa? Kwa hiyo it is different like when we go to Facebook, when we go to Twitter and whatever. LinkedIn is more professional. Sawa? So ni platform ambayo inakufanya utengeneze kitu kinaitwa digital citizenship. Okay?
Sawa?
Ndiyo.
Yeah. So how can it be used for educational purpose? For instance, let me get back to home. Sawa? Tulisema kama Facebook and Twitter and whatever, the platform ambazo you can use it for educational purpose. For instance, do you see this post? Unaona hii post ya kwanza hii?
Ndiyo.
You know this is part of education, eh? Tunakubaliana mpaka hapo?
Mhm.
This is learning, yani on this post you can learn something. Si ndio hivyo?
Ndiyo.
Yeah. So that is an educational purpose. But furthermore, you can search, maybe unaweza ukasearch kwa English, maybe you can search maybe English jobs, English in people and whatever. For instance, kuna hii English Language Institute iko China. Maybe you can search the English Language Institute, about us and whatever. So when you go through kama institute kama hizi, unakuwa unapata hizo articles za Kiingereza za nini, vitu kama hivyo. Sawa. Do you know any author wa Kiingereza?
No. Eh?
Unafahamu author yoyote wa Kiingereza?
Ah, kuna jina sasa na maherufi yatanishinda.
Maybe let me search. I have this Franklin.
Kuna Franklin, Franklin, Franklin.
Franklin. Franklin Nanza, maana wako wengi.
Ndio hapo sasa.
Maybe I can search Napoleon Hill. This is one of the author mioga namsikilizia. Assistant Vice President, State Bank of India. And yani unaweza ukaamua kuzifuata articles za mtu fulani. At the end of the day you find that you are learning something from that person, from the post ambazo anaziweka, kitu kama hicho. Sawa? That is education, okay? Yeah.
Hapo sasa nimekuelewa vizuri sana.
Ah, nashukuru. So nikuache
Yaani umenisaidia maana nilikuwa yani naona kuona tu kwenye naona kama tu ina site kwenye hivyo vitu sio CV nini, lakini sasa hapo ulivyonielewesha hivyo nimeelewa sasa ni kwa namna gani inatumika kwenye elimu.
Yeah, basi hata mimi nashukuru kama umeelewa.
Asante mno.
Ah, basi tuendelee na darasa letu. Siara,
Naam.
tunaendelea.
Ya, tunaendelea.
Alright, can you mnaweza nawapa kama dakika moja, then I'll get back to class, okay?
Okay.
Dakika moja mkae vizuri. There's someone hapo anataka kufunga ofisi, ngoja ni wa authorize watoke. Then I'll get back to class, okay?
Okay.
Yeah.
Deo, endelea na somo basi.
Wele ni vipi? Naam.
Endelea na somo bwana, umeachiwa usiara hapo.
Ah, sasa si mtoto ananyonya. Eh?
Jana
Eh?
nipate muda wa kunyonyesha hapa.
Wewe si unanyonyesha bwana.
Eh, sasa hivi nanyonyesha. Ngoja mimi ninyonyeshe kidogo wakati anafunga milango.
Sisi sasa hivi tuko Dakawa.
Haya bwana.
Leo
Endelea. Naam.
mbona darasa lenyewe leo mnatubania?
Wanatubalia hivi hawapi.
Sisi mnapiga kelele.
Hmm?
Kwa hiyo ndio maana darasa
Mnapiga kelele.
Ah, hii darasa chenga hili.
Ah, mnanyonyesha tatizo, mnanyonyesha klasi.
umeona eh?
Sasa jamani, twende huko jamani.
Hello?
Sio tunajifundisha.
Eh?
Leo.
Leo hata Moche sijamuona.
Hello.
Siara.
Hello. Naam, naam.
Moche mwenyewe sijamuona nini?
Nimerudi. Nadhani baki na Siara wangu tu hapo. Nimeshasalimia vya kutosha. Deo?
Naam, nakusikia.
So we proceed, okay?
Okay.
All right. I've shared my screen. Si mnaiona?
Nimeiona mobile learning education Android apps.
Android apps, okay? So we are going to check on some of Android apps that actually are used specifically for learning and educational purpose. And the first question maybe we might ask ourselves, it is, why do we opt to go for Android? We opt to go for Android.
Yeah.
The first thing it is, it has wide range usage in African continent. We have katika percentage the mobile owners, smartphone owners, it is greater than 70% ya ambao wana own smartphone in Africa. All of them are using Android phones. So it is something that actually we need to go deeper in it.
Okay.
Then it has most app in our most, the number of apps that are free is quite large as compared to iOS and other platforms. Then Android phones prices are quite affordable. Ukijaribu compare na kama simu za iPhone, iPad, BlackBerry, they are a bit expensive. So it is one of the things that actually inatufanya to opt for Android na tuachane na platform zingine. Then the other thing, it is it's easy to use Android phones and apps. For instance, kuna application, if I might ask kwamba nani alikufundisha, unaweza usinipe jibu leo. Can I ask you something? Hello? Hello? Hello, Deo?
Aha.
Hello, Deo? Hello?
Ndio.
Ah, sasa mbona umenichunia?
Ndio.
Mbona umenichunia? Do you see my screen?
Watu watatu eh? Mm. Aha. Sasa sijui tuwaweke basi, ngoja tuangalie nani anaweza kanani hiyo.
Hello?
Mm. Ah, okay. Haya.
Deogratias.
Halo, ametoka kidogo.
I saw ulikuwa umepotelea.
Nimerudi mwezeshaji.
All right, so do you see my screen in hizo the reason why do we opt to go for Android and leaving other platforms, eh?
Yes.
All right, so let's proceed. And we identified some Android apps for language subjects, with which actually these apps are found on Google Play. And if you remember, we had identified some apps for Kiswahili, ambao tulisema kwamba the actual activity that you do, you download, install, use the app, and then you share experience with us. If you, kama mnakumbuka, kuna hizi apps ambazo tulizipitia.
Yeah.
Leo unakumbuka?
Nakumbuka.
Yeah, so these things, you go through it on your time. You download it, install it, and use it, then you share with us experience.
Okay.
I think we don't have issues on that part.
Okay.
Okay? In case kama mtu ana burning issue, just write it somewhere, then you might ask me at some point.
Yeah. Yeah.
I need to proceed to the last thing that actually we have for this day.
Okay. Yeah.
It is collaboration strategies and tools for learning, with which our focus is to discuss tools which will enable our learners to communicate, team up, or get together easily and fast regardless of their physical barrier.
Okay. Okay.
Sawa?
Okay.
So this is the focus of this part, kwamba we need the learners, regardless that they are dispersed and located in a different localities, we need them to have the capability to communicate, to team up and get together. Yani kwamba wasifeel kwamba we have been left alone and we cannot do anything. Okay? So this is the focus that actually we need to take it on.
Okay.
So I'll proceed. So this is our focus. This is what the thing that we want to achieve. Kwamba at the end of the day, we need to create this environment in an online environment. So,
Okay. Yeah.
okay. So we had some strategies that actually will make the collaboration to be more meaningful to students or to learners, with which, if you remember, we discussed some issues during the workshop. And one of the strategies was we need to clearly define the expectation and purpose of a particular collaboration. So if you're going to group your students in a group discussion, you need to tell them what actually you do expect them to bring at the end of it and the purpose of that activity.
Okay.
So don't leave them on the air and wasijue kwamba the activity that they're going to do, what is the output of it at the end of the day.
Sawa.
Then the other thing it is you need to provide clear instruction to students in a group. So if you give them a certain activity, give them with an instruction to perform that activity. I've been doing this in our WhatsApp group. Katika zile activities ambazo nimekuwa nikizitoa, nimekuwa nikitoa instruction timely kwamba you need to do this and that, something like that. So yeah.
Yeah. Yeah.
So this is another thing that you need to consider on. Then you need to put emphasis on the number of the group members. You need to ensure that the number of group actually iwe reasonable. Group isiwe kubwa sana. Sometimes you might lose the focus. Okay?
Okay. Yeah.
So that I think that you need to consider as well. Then I remember I stressed time on speaking on etiquette or guidelines for proper participation. Kwamba we need to check, you need to set some rules or guidelines. Kwamba guys, we are going to collaborate on this activity, or we are going to perform an online discussion. So you need to set some rules, some etiquette that actually will guide that activity. Sawa. Otherwise, kuna mtu ataingia, atabull, atafanya something that actually will discourage others to take part in the discussion.
Yeah.
Sawa.
Okay. Sawa.
So those were hizo ni strategies. We have some online collaboration tools for learning. We had Google Docs. I believe we are familiar with Google Docs.
Yeah.
Yeah, and how it can be used for collaborative purposes. Then we did some part in Google Drive.
Yeah.
Yeah, and how we can collaborate the document with Google Drive. Naamini hizi hazina shida. Then
Ndio.
we had Dropbox. I do expect some questions hapa kwenye Dropbox. Let me leave it as it is. Lakini actually, what Dropbox does is the same thing that Google Drive does. So I think we can discuss about it sometime. Then other collaborative tools, it is WhatsApp, we have Facebook.
Yeah.
We have Facebook and Twitter can be used as a collaborative tool as well. Sawa? Si tunafahamu hizi social networks, how they can be used for collaborative purposes.
Ndio, ndio.
Yeah, for instance, we have our WhatsApp group ambayo it is a community of learners. It's a community of mobile learners. Sio hivyo? So we share experiences.
Ndio.
Kama mtu ana swali anaweka kule, so that's how collaboration works. Sawa? And I remember on the first early days, like kuna mtu aliweka mpaka rules, we need to do this and that. Okay?
Yeah. Yeah.
As well, we can opt for Facebook, uka create Facebook group na yenyewe ikawa inatumika for collaborative purposes. Sawa?
Okay. Sawa.
Yeah. So this homework issue ya kwenu hii ya wale ambao mnawatrain. Sawa?
Eh?
Yeah.
Furthermore, I can just go to question and answers and let me allow all the participants to have a room to speak.
Okay.
Karibuni. Hello?
Oh.
Yeah. I've been a bit faster. I'm sorry. Lakini I just need to spare some time for us to discuss if there is a question, there's a burning issue.
Shangwe.
Nani anataka kuongea? Hello?
Hello.
Hello.
Yeah, if somebody needs to ask question, to put an input or something.
Samahani mwalimu.
Karibu.
Hello.
Moche?
Naam.
Yeah, tunakusikiliza, karibu.
Mimi sina mchango wote kwa sasa.
Nachoomba tu observe kitu kimoja, mwenzetu akiwa anaongea, wengine tujitahidi tukae kimya, tumpe nafasi tumsikilize.
Inawezekana amenimute. Okay.
Alright, nitafanya kitu kimoja, sawa? I'll mute you all, then nitakuwa natoa nafasi kwa mmoja mmoja kuongea. Madam Anet?
Abe.
Yeah, karibu. Do you have a question or something that you need to share with us? Tunakusikiliza.
Binafsi sina kitu cha kuuliza na nimefuatilia naona tuko sawa, kwa hiyo
All right. Any input?
nashukuru. Nimeongeza tu uzoefu kwa hizi apps zingine ambazo nilikuwa nashindwa kuzitumia. Kwa leo naona nimepata uzoefu zaidi, kwa hiyo naamini nikitoka hapa nikienda kujaribu kuzitumia nitafanya vizuri zaidi ya nilivyokuwa.
All right, nashukuru. I mute you.
Okay, asante. Thank you.
Okay. Deogratius?
Yes.
Yeah, you have a burning issue, a question or something?
Of course tumejaribu kupita kwenye hizo nani zote, naona zimeniongezea experience na sina input yote kwa sasa.
Okay.
Labda
Labda?
face challenge nitajaribu
All right, thank you, Deo.
consult.
We have Madam Helen.
Yes, sir.
Karibu, tunakusikiliza. If you have an issue, questions, challenge or whatever, you're welcome.
Asante. Asante kwa kweli, leo kidogo nimeelewa. Leo somo lilikuwa tulivu, darasa lilikuwa limetulia.
Baada ya kuwanyamazisha.
Hii mbinu nzuri.
All right.
Kwa hiyo nzuri, cha msingi tu tutaendelea kufanya mazoezi ili tuendelee kupata zaidi.
All right.
Tunashukuru sana kwa somo zuri.
Sawa, mimi nashukuru. All right.
Haya,
I mute you.
okay, thank you.
Fausta?
Rebecca.
Do you have an issue, question, input or whatever? Comment?
Kiukweli nimepata uzoefu leo darasa kwa utulivu uliopo huu ungeufanya juzi ile Ijumaa ingekuwa vizuri sana, muda mfupi alafu vitu vinakuwa vinaeleweka kwa utulivu. Nachokiona kwenye hii refreshment nadhani la msingi zaidi ni mazoezi hasa katika application ambazo hatuzitumii mara kwa mara, kwa sababu tuko more friendly. Nikiangalia katika hizi tools zinazo support Mobile hapa katika hizi ziko kama sikosei, zilizowekwa hapa ziko kama 8 hivi, lakini ambazo tunatumia mara kwa mara unakuta ni kama hapa labda ni hii Gmail, unaona Google Translate mara chache, na tunakuwaga na Notion mpaka labda ukiwa una shida la msamiati fulani kutamka unatumia. Lakini nimekuwa sio rafiki mzuri sana wa kutumia Google Drive, unaona, na hizi zingine ambazo umeniongezea nilikuwa tunazionaona kwenye simu yangu, zipo kwenye tablet, lakini nilikuwa sijui function yake. Of course nimefanya ile mara ya kwanza na leo umenipitisha zaidi, nimeweza kuelewa, japo bado binafsi sasa nitaendelea kufanya mazoezi hasa kwenye Google Drive na ili niweze yani shida yangu nijue kazi zaidi ili niweze kwa mfano kama email najua, ukiondoa email sasa hivi najua naweza nikashare link kwa kutumia, maanake mwanzo nilikuwa najua tu unaweza tu ukaandika email yako ukamtumia mtu au ukatuma document au nini, kumbe sasa hivi hata links, yani nilikuwa sijui kama links zinaweza zikatumika kwenye hizi email.
Okay.
Kumbe sasa hivi najidai kwamba naweza kumtumia mtu linki na ukamshtua, bwana, hebu ingia kwenye email yako cheki, kuna link nimekutumia, pitia, na wewe ukaendelea na mambo yako, yeye akapitia huko akajifunza. Baadaye kama mna assignment mnakutana mnafanya. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine ni sehemu ambayo hata kuweza kutupia huko ma homework manini, alafu ukaendelea na issue zako, ukaseti muda, baadaye mkakutana Zoom mkajadili, alafu ukatumia Google Doc akaandika akashare, ukapata feedback.
Okay. All right. Thank you. Thank you.
Yani sehemu nyingine ambayo nahitaji binafsi kuifanyia kazi ambayo bado sijawa mzuri sana, kama hapo nilivyosema kwenye Drive, pia kwenye Dropbox bado naona niko nyuma nyuma, lakini najua wenzangu watakuwa wako mbele, ila binafsi nahitaji pia mazoezi zaidi ili niweze kufahamu function zake zaidi, kwa sababu nakumbuka Mosha alitupa uzoefu kwamba huwa anaitumia nje hata kama hana PC yake. Nakumbuka kama anaweza aka access dokumenti zake kwa kupitia hii, yaani kama vitu ambavyo viko kwenye PC yake, mafaili yale akaposti humo, kitu ambacho nimeona hata mimi kwa sasa toka nimeinstall. Kwa mfano labda kuna doc, ni picha, nimeona kama picha, nimeona document, kuna document huwa nazidownload kwa ajili ya material, nimeona zinanipeleka moja kwa moja, yani zinajisave moja kwa moja kwenye Dropbox, lakini sasa kuzitafuta nizipate umekuwa mtihani.
Yeah. Practice makes perfection, eh?
Kwa hiyo ninachokiona kwa binafsi yangu, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya application pamoja na tumepita, lakini mimi binafsi nahitaji kuzifanyia mazoezi zaidi ili nielewe kazi zaidi ya hapo. Lakini kikubwa zaidi ni kupongeze kwa uvumilivu. Kwa kweli naweza nikawa naonekana slow learner, lakini naweza slow learner huu unanisaidia kuwa effective zaidi, kwa sababu katika level za kujifunza tunatofautiana, ila ni mwalimu mvumilivu.
Taratibu utafika.
Mwalimu mvumilivu, unamvumilia kila mtu, na wengine wana haraka wako mbele, lakini wewe unajaribu ku take concession ya kila mtu. Kwa kweli hongera kwa hilo, Mungu akubariki.
Amina, tunakushukuru. Ngoja tuwasikize na wengine wanatuambiaje hapo. Thank you, Fausta.
Okay.
Moche. Hello, Moche.
Naam.
Yeah, karibu. If you have a question, comment, input.
So far, thank you for the opportunity. I don't have any comments. I'm grateful for the wonderful session.
Okay.
Yeah. The rest I've just to work on.
Okay, thank you, Moche. We wish you a very good moment.
Thank you, Mr. Mashalla.
Asante.
Yeah. Okay, thank you very much.
Madam Margaret Mbalamwezi, karibu.
Asante.
Yeah, tunakusikiliza.
Mi kwa upande wangu kwa kweli nashukuru kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nimeyasahau, mfano kama Google Scholar, ndugu zangu. Kwa hiyo nishukuru na zile application nyingine endelea kushukuru kwa sababu bado umeendelea kutukumbusha, na cha msingi ni kufanyia tu mazoezi. Labda tu kwa upande wa ambao wengine naona ni kama hawajawa active katika hii refresher, sijui sasa utawasaidieje, au kwamba walielewa sana tulivyokuwa Morogoro, sijajua, lakini labda unaweza ukawa na information zaidi, kwa sababu ndo tunaenda kuwezesha hivyo.
All right. Wote wa kwangu mama. Mimi nitabeba wote.
Basi nashukuru.
And that's why in case you face any challenge, you just drop me a call, drop me a message. I'll try my level best to solve it.
Sawa sawa.
Tunakushukuru. Chipasange.
Naam, sawa.
Ya, karibu, tumekupa opportunity nayo tukusikize kidogo.
Okay, nishukuru pia kama wenzangu kwa session ya kurefresh. Nimeweza kukumbuka mambo mengi na mimi ni kushukuru pia kwa uvumilivu. Labda kwenye hizi mobile learning education Android apps nimefanya sana sana za languages, lakini za science na I hope zitakuwepo pia na zenyewe.
Just nimefanya categorization kwa sababu nina walimu wa science
Yeah.
ya ambao wao na session nao mchana. Kwa hiyo wao nime stress kwao kule, nimewapa application zao za science. But if in case you need, I can share that document with you.
Okay, thank you.
Yeah, unahitaji?
Jambo lingine, ndahitaji pia ndahitaji.
All right, I'll share that document with you.
Kuna issue ya online collaboration tools for learning. Naona kuna Google Docs, Google Drive, Dropbox, WhatsApp, Facebook. Kwa hata hizi tuseme Skype, Zoom zinaweza zikaingia kwenye hii part.
Yani zote zinaingia. Kwa sababu actually what we are doing hapa it is collaboration. You talk, I talk, tunabadilishana mawazo, you see my screen hivyo.
Okay, nikushukuru sana kwa mbinu ya leo ya kutuficha. Leo amepata opportunity kubwa. Mungu amsaidie. Thank
Kesho atakuwa mwingine. Nashukuru Chipasange.
you.
Ngoja tumsikize mtu mwingine hapa. Kuna watu wameanza kupotea mmoja mmoja tu hata waagi. Peter,
Naam,
karibu.
asante bwana. Mi shida yangu kubwa iko kwenye ile TCLMS.
Hebu niambie shida yako hapo.
Sasa pale ninapoingia na kutaka kutafuta labda material mengine, ukiacha English na Kiswahili, nakuwa siyapati kwa kutosha, yani sio mengi kama ilivyo kwenye English.
Kuna kitu kimoja ambacho mna lack masomo ya lugha. Sawa.
Eh,
Effort nyingi ilifanyika kwenye masomo ya science. Ndio sasa hivi kuna development, course development kwa masomo ya language.
ah,
Kwa hiyo pale atakapokuwa tayari hizo resources zitakuwa kwenye TCLMS.
eh.
So usijali, ni jambo la wakati tu.
Alafu na ninapotaka kuadi watu wengine labda nafanyaje?
Sasa kuadi watu ni ile tu option niliwaambia kwamba mtanitumia zile kwenye zile Excel sheet, kwa sababu to add ni feature ambazo ni wanaotakiwa kufanya ni system administrators.
Ah, kwa hiyo tutume majina ya participant maanake.
Yeah, kwa hiyo tu mnatakiwa mniandike, mniwekee kwenye zile Excel majina na email address zao, then I'll do something on them.
Eh, okay.
Yeah.
Sawa bwana, na ile slide sheet ile ni kwamba tunatakiwa tui download au tunafanyaje?
Ile inabidi we download.
Ah, basi bwana, tunashukuru.
Yeah, nilifanya vile ili muweze kuitumia online.
Okay, sawa. Sasa kitu kingine, hizi linki za kujoin kwenye hili group kila siku zinabadilika au inakuwaje? Maanake leo nimehangaika kweli yani.
Za kujoin wapi?
Kwenye hili group ili hii meeting.
Obvious link lazima ibadilike kila siku.
Kwa sababu yani every day I need to create another meeting. Yani hatuwezi tukawa na meeting moja ikawa inatumika kila siku.
Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba unacheki tu ile recent message ya meeting ambayo imetumwa, then you just join it kwa kutumia hiyo.
Okay. Aha. Okay, asante sana bwana.
Yeah, basi mi nawashukuru, naona wengine wameshachikichia. Yeah.
Haya, tunashukuru bwana.
Yeah, otherwise I wish you a very good night.
Haya, asante sana. Thank you. The same to you.